Jambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani, nakala ambayo tumeweza kwa kujibu maswali ama kufanya marudio kuanzia swali la kwanza hadi la 20. Basi kwenye awamu hii tutaweza kufanya marudio ya maswali ambayo ni swali la 21 hadi swali la 25. Basi tukianza na swali la 21. Kuanzia swali la 21 utajibu kulingana na maagizo uliopewa. Utajibu kulingana na maagizo uliopewa. Kwa mfano kwenye swali la 21 agizo ni kwamba tambua ngeli za nomino hizi. Tambua ngeli za nomino hizi. Kwenye swali la 21 tumeweza kupatiwa neno wali. Basi swali ni je, wali inapatikana katika ngeli ipi? Tuna a, jawabu ambalo ni a, ngeli ya a, wa. Kisha tuna ba, ngeli ya u, zi. Kisha tuna cha, ngeli ya u, u. Kisha da, ngeli ya i, i. Je, neno wali linapatikana katika ngeli ipi? Basi tutaanza na jawabu ambalo ni a, tuweze kutambua ngeli ambazo zinapatikana, nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya awa. Basi nilipoeleza hapo awali nilieleza kwamba ngeli ya awa huwa na nomino ama viumbe wenye uhai. Viumbe walio na uhai. Kwa mfano, tuna mtu ama watu, tuna wanyama, tuna ndege, tuna wadudu. Wale wote wanapatikana katika ngeli ya awa. Kwa hivyo neno wali haliwezi likapatikana kwenye ngeli ya awa. Jawabu la pili tuna uzi. Ngeli ya uzi ni majina yanayoanza na u katika umoja na kwa wingi yanachukua kiambishi n ama mb. Huanza na u katika umoja, huchukua kiambishi u katika umoja, na katika wingi ama kwenye wingi inachukua kiambishi n ama mb katika wingi. Kwa hivyo ni nomino zipi ambazo zinachukua kiambishi u katika umoja na kiambishi n katika wingi? Tuna mfano, tuna neno kama vile uso. Wingi wa uso, uso ni nyuso, sio? Uso, nyuso. Vilevile tuna neno kama ulimi, ndimi, ubao, mbao. Kwa hivyo neno wali kamwe haliwezi likawa linapatikana katika ngeli ya uzi. Kisha tuangalie jawabu letu la cha. Cha ngeli ya uu. Je, ni nomino zipi ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya uu? Ngeli ya uu ni nomino ambazo hazibadiliki katika umoja wala katika wingi. Hazibadiliki. Nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya uu hazibadiliki katika umoja ama katika wingi. Je, mfano ni upi? Tuna neno kama ugali. Vile vile tuna neno kama vile uji. Tuna neno kama vile wino, uhuru, wali na kadhalika. Kwa hivyo kulingana na majibu ambayo tumepewa, jawabu ambalo ni sahihi, nomino ama wali, neno wali linapatikana katika ngeli ya uu. Ni ngeli ambazo zina nomino ambazo hazibadiliki, kwani wali, wali hazibadiliki katika wingi Hazibadiliki katika umoja. Kwa hivyo neno wali, wingi wa wali ni wali, wingi wa ugali ni ugali, wingi wa uji ni uji, wingi wa wino ni wino, wingi wa uhuru ni uhuru. Kwa hivyo neno wali linapatikana katika ngeli ya uu. Vile vile tunaweza kuangalia ngeli ya ee, tuweze kutambua ni nomino zipi ambazo zinapatikana katika ngeli ya ee. Katika ngeli ya ee, nomino zilizoko kwenye ngeli ya ee ni nomino ambazo hazina uhai. Nomino ambazo hazina uhai na hazibadiliki katika umoja ama katika wingi, kwani ngeli hizi huchukua kiambishi i katika umoja, vile vile huchukua kiambishi i katika wingi. Nomino hizi hazibadiliki na vile vile kumbuka hazina uhai. Kwa mfano tuna neno giza, giza. Vile vile tuna hewa, hewa hii. Kisha tuna baridi na kadhalika. Kwa hivyo ngeli ya ee huwa na nomino ambazo hazibadiliki, kwani nomino hizi kumbuka vile vile ni vitu ambavyo havina uhai. Vile vile nomino ambazo ziko katika ngeli ya ee huwa na vitu ambavyo havihesabiki, haviwezi kuhesabika. Kwa hivyo tumeweza kupata jawabu sahihi, ngeli ama nomino wali iko katika ngeli ya uu. Kwenye swali la 22 tuna neno barua. Je, barua itapatikana katika ngeli ipi? Tuna a, ngeli ya u, z, ba, tuna ngeli ya i, i, kisha tuna cha, cha ngeli ya ya, ya, na mwishowe tuna da, ngeli ya i, z. Je, neno barua litapatikana katika ngeli ipi? Nomino ambazo ziko katika ngeli ya uzi ni nomino ambazo huchukua ama yana majina ambayo yana kiambishi u katika umoja, na katika wingi yana majina ama yana kiambishi n ama mbu. Kwa hivyo tutasema u katika umoja, kisha n ama mbu ama ndi katika wingi. Kisha tuangalie ngeli ya ee. Vile vile nimeweza kueleza kwenye swali la 21 kwamba ngeli za e za nomino ambazo ziko katika ngeli ya ee ni nomino ambazo hazina uhai, vitu ambavyo havibadiliki wala havihesabiki. Kwa hivyo tumeweza kupata mifano yetu. Kwa mfano tumeweza sema giza, hewa, baridi na kadhalika. Kwa hivyo nitaweza kueleza kwamba huwa havihesabiki, vile vile havina uhai, havina uhai, havihesabiki, na vile vile maneno yale yenye yako pale hayabadiliki, majina yale hayabadiliki. Kisha tuendelee kwenye jawabu ama jibu la cha. Je, neno barua linaweza patikana kwenye ngeli ya ya ya? Ngeli ya ya ya. Ngeli hii huwa na nomino ambazo huchukua kiambishi ya katika umoja na ya katika wingi. Ya katika umoja, kiambishi ya katika umoja na kiambishi ya katika wingi. Kwa hivyo tutasema nomino ambazo zinapatikana kwenye ngeli ya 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 huwa vile vile na vitu ambavyo havihesabiki. Kwa mfano tuna mafuta, tuna marashi ama manukato, tuna maarifa. Kwa hivyo yote yanapatikana katika ngeli ya ya ya. Kumbuka ngeli ya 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 huchukua kiambishi ya katika umoja na kiambishi ya katika wingi. Kisha tuangalie jawabu letu la da. Da Ina ngeli ya ez. Ngeli ya ez nikifafanua, niliweza kufafanua kwamba huchukua kiambishi e katika umoja na kiambishi z katika wingi. Kwa hivyo jawabu ambalo ni sahihi, barua, itapatikana katika ngeli ya ez. Kwa mfano tutasema barua hii ni yangu. Katika umoja, barua hii ni yangu. Kisha katika wingi tutasema barua hizi ni zetu. Barua hii ni yangu, barua hizi ni zetu. Basi pale tuna kiambishi e na kiambishi z ambayo imetuwakilisha kwamba hii ni ngeli ya izi. Kwa hivyo jibu sahihi kwa swali la 22, barua inapatikana katika ngeli ya iz. Swali la 23, tumia kivumishi ingine ifaavyo. Tumia kivumishi ingine ifaavyo. Kisha tumepewa neno maji. Kwa hivyo tukiwa na neno maji, je, tutasema nini? Maji ingine, hiyo ni a, maji ingine. Ama ba, tutasema maji nyingine, au cha, tuseme maji mengine, au da, tuseme maji mengine. Kwa hivyo pale Kiswahili sahihi kwenye jibu hili, kwenye swali hili hatuwezi tukasema maji ingine. Vile vile sio Kiswahili sanifu kusema maji nyingine ama maji mengine, ilhali tutasema maji mengine. Basi kutokana na swali hili tutaweza kutambua vile vile nomino ambazo huenda zikatumia kivumishi ingine mbali na maji mengine. Vile vile twaweza sema maziwa, twaweza sema maziwa mengine, vile vile twaweza sema mate mengine, ama tuseme mafuta mengine, mafuta mengine, ama vile twaweza sema marashi. Kwa hivyo maneno haya yanapatikana katika ngeli ya ya ya. Vile vile inatumia kivumishi mengine, maji mengine, maziwa mengine, mate, mafuta na marashi. Swali la 24, andika kisawe cha neno maamkuzi. Kisawe cha maamkuzi. Tutaanza kwa jawabu la kwanza ambalo ni a, usuhuba. A, usuhuba. Ba, utu. Cha, utweshi na da, ucheshi. Ucheshi. Kwa hivyo tutaanza kwa kufafanua ama kuangalia kisawe cha usuhuba. Kisawe cha neno usuhuba ni urafiki. Ni urafiki ama uswahibu. Usuhuba kisawe chake ni urafiki. Kisha kisawe cha neno utu. Utu kisawe chake ni ubinadamu. Ubinadamu. Kisha tuna utweshi, kisawe cha neno utweshi ni maamkuzi ama salamu. Kisha jawabu la da, tuna neno ucheshi. Kisawe cha ucheshi ni furaha, furaha ama ukipenda bashasha. Furaha ama ukipenda bashasha. Kwa hivyo jibu sahihi ya kwenye swali la 24, kisawe cha maamkuzi ni utweshi. Swali la 25, mama ya mama yako. Je, mama yako ana mama, sio? Yule mama wewe utamwita vipi? A, dada; B, shangazi; C, kaka; D, nyanya. Basi tuanze kuangalia majibu yetu. Dada, kumbuka ni ndugu wa kike. Ndugu wa kike anaitwa dada. Kisha neno shangazi. Shangazi ni dada ya baba. Kisha tuna neno kaka. Kaka ni ndugu wa kiume. Kwa hivyo jawabu sahihi ama jibu sahihi pale ni nyanya. Nyanya ni mamake baba ama mamake mama, anaitwa nyanya, ama ukipenda kwa lugha nyingine ambayo ni ya Kiswahili waweza sema bibi. Kwa hivyo jibu sahihi ni da, ambalo ni nyanya, mamake baba au mamake mama, ama ukipenda bibi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumefanya marudio ya mtihani ambao ni wa hapo awali, na ukumbuka tumeweza kuanzia swali la 21 hadi 25. Usikose kuungana nasi kwa awamu nyingine ambayo tutaweza kumaliza majibu maswali haya kuanzia swali la 26 hadi la 30. Asante sana kwa wakati wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.